Miujiza tena, ni wiki ya maajabu tena, pale pale MND Prophetic Ministry Dodoma, chini ya Nabii Linus Tesha. Ni siku mbili za kupambana na uchawi katika familia yako na mipango yako na kazi zako na biashara yako.
Jumamosi nagawa kikombe cha nini?
Cha upako.
Hiyo mikono yako itaoshwa kwa mafuta ya upako.
Ni siku mbili, yani Jumamosi ya tarehe 22 na Jumapili ya tarehe 23 mwezi huu wa sita. Jumamosi kuanzia saa 10 kamili jioni, nabii atatoa kikombe cha damu ya Yesu kwa ajili ya kupambana na uchawi. Lakini Jumapili sasa kuanzia saa 2 asubuhi itakuwa ni kunawishwa mikono yako kwa mafuta ya upako ili kuondoa kila aina ya uchawi unaopelekea kupoteza kazi za mikono yako na mipango yako. Njoo kwenye ibada zilizojaa miujiza, maajabu, walioteseka kwa muda mrefu wanafunguliwa.
Shukuru Mwenyezi Mungu ameniponya.
Ndio.
Kuanzia mwezi mmoja mpaka leo hii nilikuwa najisikia maumivu, nashukuru nimefika nyumbani mwako.
Ndio.
Najisikia vizuri.
Umefika nyumbani mwa Bwana unasikia vizuri kabisa. Wakati nakwambia ulikuwa unajisikiaje? Hebu elezea pia wakati nakwambia ulikuwa unasikia kama nini?
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatembea.
Ulikuwa unasikia vitu vinatembea?
Ndio.
Unaona sasa, wakati wa maombi ulikuwa unasikia vitu vinatembea. Na baada ya maombi unashangaa kwamba mwili wako umekuwa mzima kabisa.
Ndio.
Na unawaambiaje watu wa Kizota?
Mimi nawaambia ili waje na wenyewe wapone.
Waje kabisa wapone.
Huyu mama hapa amesema mwaka jana amepona na amekimbia hapa yale maumivu
yaliyeyuka. Mama ndio ukiwa unakimbia tuone.
Yesu anakimbia tangia 1996. Leo Mungu amemponya.
Nabii atagawa mafuta ya upako bure kabisa. Kumbuka, ni Jumamosi na Jumapili wiki hii. Kanisa lipo mkabala na machinjio ya VETA. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 13 64 66 au 0714 47 38 47. Watu wa dini zote mnakaribishwa.